Mstari wake wa 14 na 15, Paulo akasema kwamba I am writing this not to shame you, but to warn you as my dear children. Even if you had 10,000 guardians in Christ, you do not have many fathers. For in Christ Jesus, I became your father through the gospel. Therefore, I urge you to imitate me. Bwana Yesu asifiwe. Paul anasema kwamba aliambia kanisa hili la Wakorintho, kwa sababu ndiye aliyesaidiwa na Mungu kuwaletea habari njema ya Kristo, kwamba even if you had 10,000 guardians in Christ, you do not have many fathers. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fathers are not common. Kwa sababu Paul alisema kwamba hili kanisa lilikuwa na watu wengi wa kuliangalia, lilikuwa na watu wengi wa kulishunga, lakini akawaambia, lakini mimi nilifanyika baba yenu kupitia kuwaletea Injili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaweza endelea kuombea our fathers, let us support them, even our boys, our young men, let us encourage them, let us correct them, let us rebuke them, tuwaelekeze vile wanavyofaa kwenda, na tunajua tutaishi vizuri kama society. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nitawaletea ujumbe kuhusu the heart and the mind. The heart and the moyo na mawazo yako. Bwana asifiwe. Na ni vizuri tuweze kuingia katika neno la Mungu, na tutasomewa kitabu cha Isaia 1 mstari wake wa 5. The heart and the mind. Na minister, unaweza kutusomea kitabu cha Isaia 1, the first chapter of Isaia. Tusomee Isaia 1, tusomee mstari wa 5, na tutabarikiwa. Kama uko na kipaza sauti unaweza kutusomea the book of Isaiah 1 verses 5.
Isaya 1 twambĩrĩrie 5. Nĩ kĩĩ gĩgĩtũmaga mwende kũhũrwo, mũgĩkĩrĩrĩria kũrema? Mũtwe wothe nĩ mũrwaru, na ngoro yothe ĩkaringĩka.
Amen. Bwana asifiwe. Why should you be beaten anymore? Why do you persist in rebellion? Your whole head is injured and your whole heart is afflicted. Bwana asifiwe. Kuna ukiangalia vile Mungu alituumba, nilikuwa nimehubiri hapa siku ingine nikasema hivyo, mwanadamu sio tu the physical body tunaona ama mwili ambao tunaona. Mwathani agocwo. Na ni vizuri uelewe hivyo, kwa sababu wakati mtu ukiangalia mtu vile ameumbwa, kuna the body, physical body, itiguo mwili uroneka, itiguo the physical body that you can see. Bwana asifiwe. Then Mungu ameumba mtu, he has a spirit. Mwathani agocwo. There's a spirit, and then there is the soul. Mwathani agocwo. And ukiangalia vile Mungu ametuumba, ukifikiria wewe tu ni mwili yake, unaweza kupotea. Ũngĩciria we mwĩrĩ waku no mwĩrĩ, no wage nginya gwĩtigĩra Ngai tondũ nĩũramenya ona wakua rĩ, your body will go back to the soil na ũhoro ũcio ũthire. Bwana asifiwe. But ukiangalia katika the creation story, ukienda katika Genesis chapter 1 na Genesis chapter 2, utaona kwamba wakati Mungu aliumba mtu alimpatia a physical body, lakini nĩamũhũmũkĩire, itiguo? Bwana asifiwe. So man akona kitu inaitwa soul, ena muoyo thĩinĩ wake. Mwathani agocwo. Na hiyo imetoka kwa Mungu na itarudi wapi? Itarudi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na ukiangalia wewe uko na mind, wina meciria, ĩtiguo? Meciria winamo, na ũngĩrora meciria maku na ngoro yaku rĩ, nĩ ta inyitanĩte kaũndũ. When your mind and your heart ni kama zinapelekana. Bwana asifiwe. Kwa sababu ile ambayo inatoka katika moyo wako, in your heart, ndio huo unaongea. Bwana asifiwe. Na mind ya mtu imetengenezwa kwamba iko na nguvu yake, A mind, mtu ile mind Mungu amekupatia iko na uwezo wa kukusaidia. Bwana asifiwe. Na Isaia anasema hapa kwamba your meciria maku kana your head is injured and your heart is afflicted. Bwana asifiwe. Na tunaona kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba Israel walikuwa wamemgeukia Bwana, wakatoka katika njia za Bwana, katika mawazo yao na katika mioyo yao. Bwana asifiwe. Kwa sababu unaweza kwenda pahali fulani, kwa mfano, unaweza kuja kanisani kwa mfano, lakini moyo wako hauko katika mambo ya Mungu. Unajua hivyo? No, no uguo. Unajua unaweza enda pahali na moyo wako hauko hapo, lakini labda ni ile usaidizi unafanya nini? Unapata, si ndio? Unaweza kuwa rafiki ya mtu, lakini ama mtu awe rafiki yako, lakini si rafiki yako kwa sababu ya ni urafiki katika ndani ya moyo na mawazo, ni urafiki kwa sababu ya usaidizi. Wakati msaada utakatika, urafiki unafanya nini? Unaisha. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia mawazo yako na moyo wako, kwa sababu hata Mungu huwa anaangalia mioyo yenu iko wapi, mawazo yenu yako wapi. Kwa sababu kuna watu walifuata Yesu vile tunamfuata siku ya leo, lakini Yesu wakati alifanya muujiza wa mikate wakaongezeka hata zaidi. Lakini si kwamba walikuwa, hata Yesu aliwaambia si kwamba mnanitaka sana, ni kwa sababu ya ule muujiza nilifanya nini? Nilifanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mtu anafaa angalie moyo wake, ndani yake ni nini iko ndani. Unapenda Mungu genuinely? Kwa mfano watu wote wakisema hawataki Mungu, marafiki wako wakatae Mungu, wewe utafanya nini? Watu waseme Mungu hata hajatusaidia, wewe utafanya nini? Umekuwa ukifuata Mungu kwa sababu ya yale amekufanyia peke yake, ama unampenda Mungu genuinely kwa sababu ni rafiki? Bwana asifiwe. Isaia ndiyo akawaambia wana wa Israeli kwamba the whole head is sick and the heart is faint. Walikuwa wametoka katika njia za Mungu na walikuwa mawazo yao na mioyo yao ilikuwa imeenda mbali na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunafaa tujiangalie sana. Ukaangalia moyo wako, what is your motive of following God? Where are you? Where is your relationship with God? Yani moyo wako ni nini? Yani, are you following God genuinely or are you just following God because you have to follow? Bwana asifiwe. Na tutasomewa neno lingine katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 8, Matthew 5 verses 8. Unaweza fungua pale minister. Maybe inasema blessed are the pure in heart for they will see God. Unaweza kutusomea na Kikuyu.
Gũkena-rĩ, nĩ arĩa mateciragia ũũru ngoro, nĩgũkorwo nĩmakona Ngai.
Bwana asifiwe. Yesu alisema katika the Sermon on the Mountain, gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro, nĩgũkorwo nĩ makona Ngai. Mwathani agocwo. Na hii neno linasema kwamba blessed are the pure in heart. Wamebarikiwa watu ambao wako na mioyo safi kwa sababu watamuona Mungu. Na tunaweza kutafsiri hapo tuseme kwamba wote waliopokea a new nature, waliopokea maisha mapya Kristo, wamepokea mioyo mpya. Ya kale yamepita, they have a new heart. Bwana asifiwe. Na neno linasema kwamba wote watakaoishi hivi wataweza kumuona Bwana. Umesikia hilo neno Yesu alisema, aliambia wanafunzi wake kwamba gũkena nĩ arĩa mateciragia kĩ ũru ngoro. Kumaanisha moyo wako unaweza kuwaza mambo mazuri na mambo mabaya. Na nikio njugire ngoro yaku na meciria maku rĩ nĩ iranyitana kaũndũ. Mwathani agocwo. Kwa sababu unaweza kufikiria uwaze mambo mazuri na ama uwaze mambo mabaya. Bwana asifiwe. Lakini Yesu akasema wote watakaomuona Mungu katika maisha haya na maisha ambayo tunaenda ya eternity ni wale ambao mioyo yao maticiragia ũru ngoro. Mwathani agocwo. For blessed are the pure in heart, for they shall see God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kila wakati unaangalia mawazo yako inakuelekeza wapi. Ukiona mawazo yako kila wakati inakuelekeza mambo mabaya, kuwazia wengine mambo mabaya, unakuta moyo wako unafanya kuwazia wengine mabaya, Unafaa kujichunguza sana njia zako. Mwathani agocwo. Ukikuta moyo wako kila wakati huwezi kuona jambo mzuri kwa huyu na yule, sasa sio hawa wako na shida, moyo wako uko na shida na unahitaji kubadilika. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukitaka kumuona Mungu katika maisha haya lazima uwe na moyo safi. Bwana asifiwe. Na neno lingine ambalo tutasoma katika, ili tuweze kuweka msingi mzuri, katika kitabu cha Mathayo 15. Na Mathayo 15, Yesu aliongea kuhusu moyo, akafundisha wanafunzi wake, na pia sisi tunanufaikia pale. Na ukisoma Matthew 15 verses 10, tusomee verses 10.
Nake agĩgĩta kĩrĩndĩ gĩũke harĩ we, agĩkĩĩra, iguai na mũmenye, ti kĩrĩa gĩtonyaga na kanua ka mũndũ kĩmwĩkĩraga thahu, no kĩrĩa kiumaga kanua nĩkĩo kĩmwĩkĩraga thahu.
Verse 16, alafu ufike verse 16 sasa uendelee hapo. Enda verse 16 sasa. Matthew 15 verse 16. Hapo chini tu.
Nake akĩmũũria atĩrĩ, githĩ inyuĩ o na inyuĩ mũtirĩ mũramenya o na rĩu? Kaĩ mũtoĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩtonyaga na kanua gĩthiaga nda, gĩgateo gĩthaka-inĩ? No maũndũ marĩa moimaga kanua, macio makoragwo moimĩte ngoro, namo nĩmo mekagĩra mũndũ thahu. Nĩ ũndũ ngoro-inĩ nĩkuo kuumaga meciria moru, na ũragani, na ũtharia, na ũmaraya, na ũici, na kũiganĩrĩra igenyo, na ũrumani. Namo nĩmo mekagĩra mũndũ thahu. No rĩrĩ, kũrĩa irio na moko matathambĩtio gũtiĩkagĩra mũndũ thahu.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Unajua Wayahudi walikuwa na practice kwamba ukikula chakula lazima unawe nini? Mikono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huu ilifika, hili fundisho likafika, kwa sababu kuna wao walikula bila kunawa mikono, na Wafarisayi walikuwa pale, viongozi wa Wayahudi walikuwa pale, wakaanza kumtetesha Yesu na wanafunzi wake. Akafanya lesson. Bwana asifiwe. Akimera maundu maria maumaga wa mundu no makorwo mari mega, no makorwo mari moru. Mwathani agocwo. Na tumesomewa hapo verses 10 kwamba what goes does not defile them, but what comes out of their mouth, that is what defiles them. Kwa hivyo kitu ambacho kinaweza toka ndani yako kama sio kizuri, hicho ndicho kitakunajisi. Kama ni kizuri, hakiwezi kukunajisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akawaelezea yale mambo yote ambayo yanaweza kuletea mtu shida na kunajisi moyo wake. Akasema kwamba mambo ambayo yanatoka katika vinywa vyenu yanatoka katika moyo. Umesikia vile Yesu amesema, kindu kiria gĩothe kiumaga na kanua gaku rĩ, gĩkoragwo kiumĩte kĩ? Gĩkoragwo kiumĩte kĩ? But the things that come out of a person's mouth come from the heart, and this defile them. Mambo ambayo huwa yanatoka katika moyo wangu na moyo wako, either ikiwa ni mambo mabaya ndio yanakunajisi, ikiwa ni mambo mazuri yanakuletea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa huwa tunaombea mioyo yetu. Daudi aliombea moyo wake akamwambia Mungu katika Psalms 51, uniumbie moyo safi, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo kama hayo yalifanya Daudi aombee moyo wake, kwa sababu wakati aliachwa nyumbani, wakati watu walienda vitani, katika kitabu cha 2 Samuel chapter 11 na chapter 12, alikuta Daudi hakuwa amejua moyo wake vizuri. Bwana asifiwe. Unajua umeweza kuwa umeketi hapo, huwezi jua moyo wako vizuri kama hujajikuta katika Situation. Mwathani agocwo. Kwa mfano, naweza kuwa niko na hii kalamu hapa ndani ya minister. Bwana asifiwe. Ninaona ni nzuri na ninaweza kuandika nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na si ndivyo Eve katika the Garden of Eden aliona ile tunda ni nzuri la kutazama na ni nzuri la chakula. Itogo ifuonire mutumia wa Adam. Sasa hata mimi naweza ona hii kalamu ni nzuri na ni ya Peter, niitamani niichukue na nisimwambie nimefanya nini. Sikuwa nimejua moyo wangu uko na wizi, lakini circumstance ambayo imeleta ni kwamba ninaweza kuiba. Nilikuwa na nafasi ya kuamua either nichukue na nisifanye nini. Mranyita. Daudi alijipata mahali kama pale, watu wameenda vita, ameachwa nyumbani. Bwana asifiwe. Ameona mke wa Uria. Bwana asifiwe. Amechukua mke wa wenyewe na pia ameua bwana yake. Mambo kama yale labda hakuwa ameyapanga mbeleni. Mwathani agocwo. Maybe ndamabangĩte mbere-inĩ, no nĩ maũndũ hihi mehithĩte thĩinĩ wake wa ngoro yake. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. I hope unaelewa vile ninasema. Ni mambo ambayo labda hukuwa umepanga, lakini ni mambo ambayo ukifika katika ile situation kama mwaminio, kama Christian, what are you supposed to do? Mwathani agocwo. Kwa sababu tunaweza sema wewe ni mzuri, unaweza sema mimi ni mzuri na sikatai, lakini ni vizuri unajiangalia vizuri, unasema ni mitihani gapi nimefanya nini? Nimepita. Mwathani agocwo. Kwa sababu kila jaribu ambalo unapita, kila mtihani ambao unapita, unaweza kukuonyesha moyo wako uko kwa njia gani. Nikupe mfano kwa ngerekano ĩngĩ. Bwana asifiwe. Unaweza kusema wewe huwezi kutusi mtu. Moyo wako na mawazo yako unajua ndũrĩ warumana na ndũngĩenda kũrumana na ti ũndũ mwega, itiguo? Ujikute mahali umekuwa provoked kabisa, umechokozwa vizuri, na labda kwa matatu ama pahali kwa biashara, ukute umetusi mtu vizuri na ndũkũbangĩte gwĩka atĩa, ona ũkoragwo ũrĩ mũhonoki. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ni kumaanisha moyo wako unafaa kuufanyia kazi, kwa sababu ndani yake kwĩna tũmaũndũ tũtigarĩte kũu tũtarĩ twega. Mwathani agocwo. Na ndiposa Yesu akawaambia yale mambo ambayo yanatokana kinywa chako yanatoka katika moyo wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri unaomba Mungu akusaidie, na katika safari yako ukipata kwamba kuna pahali umeanguka kidogo, unamwambia Bwana akusaidie na akurejeshe na uweze kupita mitihani iliyo mbele. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno limesema kwamba the things that proceed from the evil heart will defile a man. Mambo ambayo yanatoka katika moyo ambayo si mazuri ndio yananajisi mtu. Kama amesema mawazo mabaya, kuuaji, uovu, wizi, mambo kama yale. Bwana asifiwe. Mpaka amesema false testimony, even slander, hata kunena watu wengine mambo mabaya. Unafaa tujiombee. Yesu alisema kwamba these are what defile a person. Mambo kama yale ndio yanafanya mtu awe na uchafu. Unajua kuna wimbo huwa tunaimba tunasema, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki, mũhikania agĩũka akore ndĩharĩirie. Akute nguo yangu haina nini? Si ndio madoa doa, si ndio? Kwa sababu Yesu amesema mambo kama yale yanaweza kufanya nguo yako ichafuke. Mwathani agocwo. Kwa hivyo siku ya leo ni vizuri tuombe Mungu atusaidie. Na sisemi kwamba tumekamilika, ni kitu ambacho ni safari, ni safari, ni safari. Bwana asifiwe. Ni safari ambayo tumechukua, na mawazo yako ukiambia kwamba hili lazima libadilike, utakuta likibadilika. Lakini ukikubaliana na lile jambo, utakuta kwamba haujabadilika. Utakuwa unaita weakness, lakini Bwana anasema ubadilike. Bwana asifiwe. Haya, ni wakati wa kuhubiria jirani yako kidogo ili asilale. Unajua jana alishida kwa harusi, unaweza kulala. Sasa ni wakati wa kuhubiria jirani kidogo. Murie ngoro ikaire atia. Hubiria jirani kidogo ili asilale. Murie ngoro ikaire atia. Moyo uko namna gani? Hubiria jirani kidogo ili asilale. Mwambie moyo uko namna gani? Bwana asifiwe. Kwa sababu mambo kama yale umeona yametajwa pale na Yesu, si mambo madogo. Mwathani agocwo. Mambo ya uaji si mambo madogo.
Lakini ameyataja pale na amesema yanaweza kunajisi. Bwana asifiwe. Mambo ya kuchukiana, mambo ya kudharauliana, mambo ambayo si mazuri yako katika yamejificha sana. Lakini Yesu anasema tunafaa tumuombe atusaidie tubadilike. Bwana asifiwe. Minister, unaweza kutusomea neno lingine katika kitabu cha Waefeso. Siko mbali sana kumaliza. Tusomee kitabu cha Waefeso 4. Cha Waefeso 4. Kitabu cha Waefeso 4 tusomee mstari wa 23. Waefeso 4 mstari wa 23. Ama uanze 22, samahani, anza 22.
Ha ũhoro wa mĩthiĩre yanyu ya mbere-rĩ, ĩyaũrei mũndũ ũrĩa wa tene, ũrĩa ũthũkĩte nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra merirĩria ma kũhenania, na mwerũhio maroho o na meciria manyu, na mwĩhumbe mũndũ ũrĩa mwerũ, o ũrĩa wombirwo ahanaine na Ngai, ena ũthingu na ũtheru ũrĩa umanĩte na ũhoro wa ma.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika lugha ya Kiingereza kuna neno linaitwa transformation. Na ni kitu kubadilika kutoka iwe kitu kimebadilika kabisa vile kilivyokuwa wakati huu, ukikiangalia sasa upande huu mwingine kinakaa kabisa ni tofauti na kile uliona. Bwana asifiwe. Transformation, kitu ambacho kimebadilika kabisa. Kwa mfano kihuru, ungirwo kihuru ta kirarĩ kagunyũ rĩ, no urege, itiguo? Kwa sababu hii butterfly is very beautiful. Kihuru gĩkĩ nĩ gĩthaka biũ, no ũgĩkorora kagunyũ rĩ kaigana ũguo kanyamũ gatangĩendeka. Bwana asifiwe. Transformation. Na hili neno limesema, hiyo verse ya mwisho minister amesoma, amesema kwamba you put on the new self, uvae the new self ambayo iliumbwa katika haki na utakatifu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio verse ambayo unafaa uishike vizuri. Hiyo verse ya verse 23 na 24 imetuambia kwamba ufanyike upya katika moyo na mawazo. Si umeshika hivyo? You be renewed in your, kama hii ya Kiingereza inasema that to be made new in the attitude of your mind. Yani moyo wako na mawazo yako lazima yabadilike. Na huu ni tunasaidiwa na Roho Mtakatifu. Tunaposoma neno unasikia mawazo ambayo ulikuwa nayo mabaya yamekuondokea. Mambo ambayo ulikuwa unasikia moyo wako mabaya, ma feelings mabaya yanakuondokea. Unasikia kwamba ni kama umeumbika, ni kama wewe ni mtu mpya. Bwana asifiwe. Mpaka watu wanakutolea ushuhuda, wanasema isipokuwa ni wewe isipokuwa ni vile ninakujua haukuwa unaongea hivyo, umebadilika, umekuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hili neno linatufundisha kwamba mtu akiokoka kunayo safari tunaenda. Ambia jirani yako kuna safari tunaenda. Ni safari ya kubadilishwa. Safari ya kubadilishwa, si ndio? Unaweza struggle wakati mwingine na hasira, umwambie Bwana akusaidie, kwa sababu hasira hazileti utakatifu. Ndio maandiko inasema hazileti haki ya Mungu, si ndio? Unaweza struggle na mambo mengine ambayo hata wewe unaona ni madogo, lakini si hayapendezi Mungu. Ndio posa neno limetuambia katika verses 20, you be made new in the attitude of your mind. Ufanyike upya katika mawazo ya moyo wako, ili yale yanayotoka ndani yako sasa yawe mazuri, yasiwe mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la mwisho ambalo mnalielewa vizuri, ambalo nitasoma niweze kumaliza, liko katika kitabu cha Warumi 12. Minister, unaweza kutusomea hiyo verses 1 and verses 2? Najua watu wengi wanajua hii verse ambayo tutamaliza nayo. Romans chapter 12. Na anapofungua Romans 12, hiyo verse tumesoma ya Ephesians 4, wakati Mungu aliumba mwanadamu mara ya kwanza, imetaja kwamba kunavyo vile Mungu alivyokuwa ametuumba, lakini tukakuta kwamba kuna mambo yalitubadilishia badilika kwa sababu ya dhambi. Sasa anasema tuumbwe upya, tuumbwe upya, tufanyike Mioyo yetu ifanyike upya, mawazo yetu yafanyike upya, na ili tuweze kufanana na Kristo katika haki, katika righteousness ama haki na holiness, utakatifu. Unaweza kutusomea Romans chapter 12 verses 1 and 2. Tumalizie hapo. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Tondũ wa maũndũ macio, ariũ a Ithe witũ-rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona, narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ, mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kuna neno moja nilisikia likihubiriwa pahali na ni mtu ambaye ni wale watu walikuwa Mungu amewasaidia, wamehubiri miaka mingi, watumishi wa Mungu wakubwa, lakini walishaondoka. Alikuwa anasema Proverbs chapter 20 verse ambayo huyo inasema kwamba moyo wa the spirit of man ama roho wa mundu ri ni ta the candle of the Lord, niye murikagira mundu njira. Mwathani agocwo. Na hata ukisoma katika Proverbs chapter 4 verses 23, Solomon alisema kwamba ulinde moyo wako zaidi ya vyote, kwa sababu chemchemi za uhai huwa zinatoka wapi? Zinatoka wapi? Wasomi wa Biblia. Bible inasema above all guard your heart, for out of it comes the what? The issues of life. Chemchemi za uhai huwa zinatoka wapi? Katika moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno limetuambia katika Romans chapter 12 verses 2 kwamba meciria, unasikia Bible imechanganya meciria na ngoro, itiguo merũhio meciria manyu na ngoro cianyu. That is how God can help us. Na hivyo ndivyo watu huinuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo watu hubadilika. Ndivyo watu hupiga hatua mbele. Bwana asifiwe. Unaweza kupiga hatua mbele katika maisha kwa sababu moyo wako na mawazo yako yanaendelea kubadilika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndiposa hata unaona hata katika mataifa na katika ulimwengu kuna system ya education, si ndio? Iguti kile na ya githomo iretwo CB what? Yeah? Yeah, si mambo ya shule, kuna yale watoto wetu huwa wanafundishwa shule, na unakuta huyo mtoto akienda shule miaka 8, kwa yale amefundishwa na mwalimu anakuwa mtu mwingine, si ndio? Ĩtiguo? Mwathani agocwo. Kuna mambo ambayo huwa tunafundisha watoto wetu, walimu wetu huwa wanafundisha watoto wetu, na unakuta mtoto wako akija after sasa ameingia grade 1, utakuta huyo mtoto kuna mambo anaelewa vizuri kuliko vile alivyokuwa anaelewa kabla aende shule. Si ni kweli? Na unakuta huyo mtoto kuna maamuzi anaweza kufanya. Kama ni mtoto ameenda akiwa play group, unakuta kabla afike grade 1 mambo mengi yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kufundishwa. Amefundishwa, amefundishwa. Bwana asifiwe. Na wewe ni vizuri mwaka huu, tunapoendelea na mwaka huu, tuko katikati ya mwaka, umwambie Bwana akusaidie uendelee kufanyika upya moyo wako na mawazo yako, so that your life can change. Bwana asifiwe. Your life can, nigetha muturire waku uthie another level, you have to be renewed in your heart and in your mind. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Na kuna watu huwa wanasema ujiite kama mkutano. Unaweza kujiita kama mkutano uangalie, nimekuwa, how am I doing in life? Bwana asifiwe. Nimekuwa nikiendelea aje katika maisha yangu? Ni nini ninaweza kujifundisha? Ni nini ninaweza kuelewa niweze kuinuka katika maisha? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati moyo wako umeshikana vizuri na Mungu, atakuelekeza vile utakavyofanya.
Mwathani agocwo. Unajua as Christians hatufai kuwa tu tuko, hili ni kanisa liko na kuta zake, si ndio? Tutiage kuwa tuli relevant tuko kanitha-inĩ. Mwathani agocwo. Hata katika familia zetu, katika pale tunafanya biashara na kazi, tunafaa kuonekana tuko na utofauti. Bwana asifiwe. Na tunamsimamia Mungu. Mwathani agocwo. Kwa hivyo Mungu ameweka hili neno katika moyo wangu nikwambie kama vile Isaia alivyosema, Isaia alisema kwamba mawazo yake ni mawazo yake yamejeruhiwa na moyo wake umesumbuka sana, katika Isaia 1 verses 5. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Koguo ndingĩmũhoera ũndũ ũmwe kanitha. Ombi langu ni kwamba Mungu aweze kuwasaidia kila mmoja wetu, so that mioyo yetu iweze kuwa mizuri na Mungu, ili yale Mungu anataka kufanya ndani yetu yawe rahisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama vile Danieli alivyosema, Daniel chapter 1 verses 8, alifanya uamuzi hata kama ako katika nchi ya Babylon, alifanya uamuzi. Daniel 1:8 huwa inatuambia, and Daniel purposed in his heart. Daniel alifanya uamuzi akiwa katika nchi ya Babylon, sitafanya haya, haya nitafanya. Na huwezi kufanya maamuzi mazuri kama moyo wako haujafanyika upya na Yesu. Kwa hivyo wale ambao hawajaokoka, siku ya wokovu ni leo. Bwana asifiwe. Ili Bwana afanyie moyo wako kazi na mawazo yako kazi, ili muweze kushikana vizuri na yeye. Bwana asifiwe. I hope mmeshika vile nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana awabariki na awatende mema. Na wiki hii iwe wiki ya maana kwenu. Na unapobadilika moyo wako, Mungu azidi kukuonyesha ni wapi unaweza kupita upate faida katika maisha. Na aonyeshe watoto wako njia ambayo wanaweza kupita wapate faida katika maisha. Bwana asifiwe. Ili iwe msaada kwa familia. Watu waseme yule dada yetu anaendaka ile kanisa ya CFF hayuko kama sisi. Kuna kitu ndani yake kizuri tunaonanga. Nyina mwangia twiraga ũhoro wa ngogoyo thĩinĩ wa Psalms. Atwĩra agĩthomera ũhoro wa ngogoyo thĩinĩ wa Psalms 90 anga 1 verses 4. Psalms 90, Psalm 9, Psalms yarĩ thaburi ĩrĩkũ? Atwĩraga ũhoro wa ngogoyo. Andũ a famĩlĩ makaiguaga ũyũ kũrĩ kĩndũ akoragwo nakĩo thĩinĩ wake, na nĩ twĩrirĩirie na ithuĩ tũgĩe nakĩo. Bwana asifiwe, kwa sababu ya kubadilishwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Simameni tuombe ombi la mwisho tuweze kumalizia. Na Bwana awabariki sana kwa sababu ya kuja. Na vile minister alisema akitangaza, uvasia, na washukuru sana vile mmesimama na brother yetu Charles na Joyce, na tunajua Bwana atawatenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Na viongozi wetu wote wako hapa, viongozi wa ushirika, viongozi wa vikundi, ministers wote, viongozi wa watoto, walimu wetu. Tuko na mkutano Saturday wa leadership, masomo ya viongozi, tukuje siku ya Saturday.